السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة. سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaqu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kwa mara nyingine namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha kujumuika katika nyumba miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kutekeleza ibada ya salati al-Juma kama alivyotupa taufiki ya hilo. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie ibada yetu kama hii na saira al-ibadat.
Amin. Amin.
Ikhwata al-iman wal-Islam, Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'an al-Karim anahutubia wanadamu akiwaambia, ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Ya ayuha nnas, enyi watu. Khitabu inaelekea kwa watu wote, waumini na wasiokuwa waumini. Ya ayuha nnas, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni katika viliomo katika ardhi, lakini halalan tayyiba, sio chochote kinaliwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka kuyud, ameweka dhawabit, si chochote chenye kuliwa. Kuleni halalan, vilokuwa halali, tayyiba, vilokuwa vizuri. Ina maana ambapo kwamba si vizuri hatutakikani tuvile, ina maana ambapo kwamba si vya halali hatutakikani tuvile. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akatuambia, wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate hatua za shaitani. Innahu, hakika huyo shaitani, lakum, kwenu nyinyi, aduwwun mubin, ni adui wa wazi, na uadui wake ameutangaza kitambo kutoka zama hizo, wakati akiumbwa babu yetu Sayyidina Adam alayhi salam, akafanya wivu, akaingiwa na kibri, akakataa kumsujudia, akapinga amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya wivu na hasad alikuwa nao, anaona kwa nini huyu Kiumbe aloumbwa na udongo amefanywa ni bora kushinda mimi. Anamhutubu Mwenyezi Mungu, amwambia araaitaka hadha alladhi karramta alayya, wamwona huyu ambaye kwamba umemfanya ni bora kushinda mimi. La in akhartani ila yaumi alqiyama, ikiwa utanipa umri mrefu nikaishi mpaka kiyama, sema la ahtanikanna dhurriyatahu illa qalila, nitawafanyia ihtinak watoto wake, kizazi chake, isipokuwa wachache, isipokuwa kidogo. Ihtinak ni nini? Yatokamana na hana, kile chombo anachofungwa farasi katika uso wake, kisha zinavutwa kamba mbili, unataka kumpeleka kulia, unataka kumpeleka kushoto, unataka kusimamisha, unampeleka utakavyo na unamkontroli yule farasi kwa kupitia zile kamba. Basi asema la ahtanikanna dhurriyatahu, nitawafanyia ihtinak. Maana yake nini? Nitawapeleka nitakavyo, nenda kulia atakwenda, nenda kushoto atakwenda, na ndivyo anavyotupeleka leo. Angalia maisha tunayoishi sisi kama Waislamu, ziangalie jamii zilizotuzunguka, mabala yote tuyafanya sisi. La ahtanikanna dhurriyatahu, nitawafanyia ihtinak kizazi chake, watoto wake, lakini illa qalila, si wote. Kuna wengine shetani hawawezi. Kule kwengine asema illa ibadaka minhumul mukhlasin, wale waja wako ambao kwamba wamesafishwa wakatakaswa, wale siwezi kuwakaribia, lakini wengi nitawapoteza. Kwa hivyo ametangaza shetani uadui kutoka zama hizo za babu yetu Sayyidina Adam alayhi salam, ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuleni vilivyoko katika ardhi halali na vizuri, wala msifuate hatua za sheitani. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutuamrisha kula halali na vizuri atutahadharishe na khatawati za sheitani? Nini mafungamano kati ya haya mambo mawili? Ni kwa sheitani hataki ule cha halali wala hataki ule kizuri. Hiyo ndio moja katika hatawati zake, na hatua zake ni nyingi. Maulama wasema ni zaidi ya 200. Shetani amechukua ahadi ya kutupoteza. Kule kutupoteza kwake kuna njia nyingi tofauti tofauti. Sasa katika zile hatua za kutupoteza, moja ni hii ya kutulisha haramu. Ndipo pale ukaona katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ash-shaytanu ya'idukumul faqra, shaitani anawaogopesha ufukara. Shaitani anawahofisha ufukara, yani anamtia mwanadamu ya hofu, hofu ya kuwa atafukarika, nitafika kiwango mimi nitakosa kula, nitakosa cha kuvaa, nitakosa kumsomesha mwanangu. Ashaitanu yaidukumul faqra. Na likishapatikana hilo, shaitani akishakuhofisha ufukara, ukaingiana mzima mzima katika hatua hiyo, Mwenyezi Mungu nini anasema baada yake? Wayamurukum bilfahsha. Akisha kuhofisha ufukara, anakuamrisha maovu, anakuamrisha kufanya mabaya. Ndipo pale unakula riba. Ni kibaya, sio? Ni jambo baya, haramu. Lakini kwa nini unakula? Kwa sababu naogopa nisije nikafukarika. Uko tayari kwenda kuchukua loni ya riba, una beti na unajua ni kamari na ni haramu. Kwa nini unafanya? Kwa sababu unaogopa kuwa fukara, unaogopa kukosa mali. Leo banati za Kiislamu wanakwenda wanauza miili yao. Kwa nini? Atakapata, sio? Anafanya maasi kwa sababu anaogopa nini? Ufukara. Leo anaiba ni kwa sababu ya kuogopa ufukara, ataka kingi, ataka kukusanya tu. Watuhibbuna almala hubban jamma, ametuambia Mwenyezi Mungu kitambo, munapenda mali tena mapenzi makubwa, sio ya kawaida. Ndivyo alivyo mwanadamu na ndivyo alivyoumbwa, apenda kukusanya tu, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia alhaakumut takathur, kumewashughulisheni nyinyi kutafuta wingi.
Alhaakum atakathur. Mwanadamu yuko mbioni kuanzia asubuhi mpaka usiku, masaa 24 anakimbia, anatafuta nini? Wingi, awe na nyumba nyingi, awe na mashamba mingi, awe na pesa nyingi. Alhaakum takathur. Mwenyezi Mungu tutuambia Subhanahu wa Ta'ala, hatta zurtumul maqabir. Sasa ile mtu atakata roho afe, ndio atajua kuwa alikuwa katika nini? Katika ghafla, yuko mbioni katika kukusanya vingi vya dunia na vya watu hapa hapa havimfai huko mbele. Kwa hivyo sheitani katika khatawati zake ni kututoa sisi katika manhaji na mfumo na syllabus ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kututaka tule halali, yeye anatutoa anatupeleka katika manhaji yake kutaka tule haramu. Hili ni moja katika majanga makubwa ambayo kwamba yameenea katika jamii zetu. Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema ayuha nnas, Mtume anasema ayuha nnas, enyi watu, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa kizuri. Hataki kichafu, hataki kibaya. Mwenyezi Mungu ni mzuri na anataka kizuri. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea kutuambia, wa inna Allaha amara almu'minina bima amara bihi almursalin, na hakika Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini kwa jambo lile lile ambalo kwamba amewaamrisha mitume. Faqal, akasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayuha rusul, enyi mitume, kulu min at-tayyibat, kuleni katika vizuri, wa'malu saliha, na mufanye mema. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anawaamrisha mitume wafanye nini? Wale vilivyokuwa ni vizuri, kulu min at-tayyibat. Amri hii walioamrishwa mitume, tumeamrishwa mimi na wewe waumini, aliposema Mwenyezi Mungu katika aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum, enyi mlioamini kuleni katika vizuri vile tulivyowaruzuku. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa hakubali isipokuwa kizuri, kwa kuwa yeye ni mzuri, akatuamrisha amri ile ile ambayo kwamba ameamrisha mitume wake. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia hadithi yake kwa kusema kama anavyoeleza rawi, asema thumma dhakara ar-rajul, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja mtu. Mtu mwenyewe ana sifa gani? Ash'ath. Mtu mwenyewe ukimwangalia nywele zake zimesokotana sokotana, raf raf, aghbar, amejaa vumbi, si msafi. Asema yamuddu yadaihi ila sama, ananyosha mikono yake wapi? Mbinguni. Ya Rab, ya Rab, anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mtume anasema wa mat'amuhu haram, chakula chake ni cha haramu, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni cha haramu, wa malbasuhu haram, nguo yake ni haramu, pesa ulionunulia chakula ni ya haramu, pengine ni ya kubeti, ni riba, ni ya kuiba, ni ya kupora. Pesa ulionunulia nguo zako unazozivaa ni za haramu, zote hizo ni za haramu. Asema mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa ghudhiya bil haram, na yeye mwenyewe amekuwa kutokana na haramu. Ule mwili wote ule, ile nyama ya mwili wake na mifupa yake imekuwa kutokana na nini? Kula haramu. Mtume anauliza kwa mshangao, fa anna yustajabu la, mtu kama huyu atatakabaliwa vipi dua? Unainua mikono, mikono hiyo hiyo ulioinua imetokana na nini? Haramu. Umekula haramu, mkono ukaundika kutokamana na chakula hicho cha haramu. Fa anna yustajabu, atatakabaliwa vipi dua mtu kama huyu? Ndipo pale mtu anajiuliza, mbona tunaomba lakini Mwenyezi Mungu hatutakabali dua zetu? Sisi tunajiuliza siku zote, bana shekhe, miaka miwili mitatu minne 10 20 naomba, lakini dua itakabaliwi. Taib, umeomba lakini umeomba kwa kupitia mkono gani?
Je, ni mkono ambao kwamba umeguswa kutokana na halali? Ikiwa umeguswa kutokana na haramu, imekuja katika hadithi ya Sayyidina Jabir ibn Abdullah, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi, kila nyama iliyokuwa kutokana na haramu au la kupelekwa motoni kuchomwa, haingii peponi. Imekuja katika riwaya nyingine, lan yadkhula aljanna lahmun nabata min suht, haitaingia peponi nyama iliyokuwa kutokamana na haramu. Kwa hivyo dua haiwezi kutakabaliwa ikiwa mkono unaoinua mkono umekuwa kutokamana na haramu na bado waendelea kula haramu, wala hutubii wala hurudi nyuma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatupa ishara katika hadithi kama hii, hatari ya mtu kula mali ya haramu na kuwa ni mali ambayo kwamba yatakupelekea wewe katika kuangamia. Tumesema mwanadamu anapenda mali kama alivyosema Mwenyezi Mungu tena hubban jamma, na mali ni fitna kubwa. Dinar, si ndio jina lake Dinar? Unajua salafu walikuwa wakifahamu vipi? Wanasema maana yake ni dinun wa nar. Dinar maana yake ni dini, dini wa nar, na moto. Yani kwa kupitia hiyo hiyo dinari, hiyo hiyo pesa, imma utaipata dini yako ama itakupelekea katika moto uangamie. Na wangapi wamefitinika kwa kupitia pesa? Wangapi wengine pengine walikuwa ni wacha Mungu, lakini wakafitinika kwa kupitia pesa. Ni mtego na ni shimo ambalo kwamba wanaanguka ndani yake wengi. Wenyewe wasema lidarahimi raninuha walidananiri barikuha. Sababu zile darahim, dirham zile zina sauti yake, ukishatingisha mfuko hivi zikisikika zalia, basi anayezisikia tayari ashafitinika kwa kusikia ile sauti tu. Walidananir, na dinari zile, barikuha, zina mwangaza. Ukishaweka 1000 tu hapa na mfuko ukawa ni transparent, basi jamaa akishaiona tu akili ishamchanganya. Mmoja ameniona juzi, nilikuwa nimeweka bahati mbaya hapa, anaambia shekhe, ima usiziweke hapa ama utafute noti shilingi 50 uiweke kwa mbele, zile za nyuma. Inabariki, yavutia, inageuza nyoyo. Alfulus tughayyiru nufus, wanasema maulama, pesa zinageuza nafsi. Unaweza kujiona uko katika njia sawa ya kumcha Mwenyezi Mungu, lakini ukapewa kitu kidogo tu kageuza. Katika alama za Kiyama, Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja katika hadithi yake, asema yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Katika hadithi ndefu aliposema satakunu fitanan kaqita'i al-layli al-mudhlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira, kutakuja fitna kama kipande cha kiza cha usiku, mtu haoni mbele, hajui sawa kwa wapi, anaingiliwa na asubuhi ni mu'min, ikifika jioni amekufuru. Ama jioni anakuwa ni mu'min, akipambaukiwa asubuhi amekufuru. Mtume asema yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya qalil, anaiuza dini yake kwa sababu ya kichache tu cha dunia. Umekuja umekunjiwa sijui 50,000, laki, milioni, uko tayari kuacha maamrisho ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kile kidogo ulichokunjiwa. Yabiu dinahu bi'aradhin min ad-dunya qalil. Kwa hivyo ni dinu wa nar, na vingapi tumevisikia katika visa hakikia ambavyo kwamba vimetokea, true story kabisa. Masri, Egypt, katika baadhi ya kura, katika vijiji vya ndani, village ndogo ndogo zile, kulikuwa na bwana mmoja tajiri, ana pesa nyingi sana. Yule bwana alikuwa ana mbwa wake. Yule mbwa humbeba katika gari lake, na kile kijiji kuna masikini ambao kwamba wako chini ya hati ya ufukara, wacha kumiliki gari, hawana hata namna ya kupanda gari yoyote, hata kama ni kwa kulipia. Sasa wale masikini wakimwona yule tajiri anapita na gari lake na mbwa ametoa kichwa katika kioo, katika dirisha la gari, basi wanasema Ya reti ningekuwa sehemu yake yule mbwa, wallahi nami nikapanda gari. Wataka kuwa mbwa kwa sababu ya kupanda gari? Sema natamani ningekuwa mimi sehemu yake. Almuhimu, siku katika masiku yule mbwa akafariki, mnyama na najisi, akafariki mbwa kama yule. Habari zilizozunguka mjini ni kwa yule tajiri anafanya matanga ya mbwa yule, anagharamika, anatumia pesa kwa ajili ya nini? Ya matanga ya mbwa, yani kumzika yule mbwa. Anamtafutia sijui sanduku zuri, sijui anaita watu, sijui anatoa nini. Wale maskini wa kijiji walipoona vile, wakaona sisi tunakufa njaa, pesa zinatumika kwa ajili ya kumzika mbwa. Walitoka ni wakali, wakaenda mpaka kwa Sheikhul Balad, shekhe wa mji. Wakifika kwa Sheikhul Balad, wamwambia, ya Sheikh al-Balad, yule bwana anatumia pesa katika kumzika mbwa na sisi tuna haja, hali zetu ni ngumu. Sheikhul Balad akakasirika, akatoka mbio, akaenda mpaka kwa yule tajiri. Akifika ameanza na sauti ya juu mkali, mambo gani unafanya hayo? Israfu gani unaifanya na watu wanahitajiwa, unakwenda kutumia pesa katika kumzika mbwa? Hajamaliza maneno yake, yule bwana tajiri anamzuia, anamwambia ni ngoja ngoja, Sheikhul Balad, kuna maneno muhimu nataka kukuambia. Akamwambia niambie. Yule bwana akamwambia, huyu mbwa kabla afariki ameniachia pauni 100. Junea Wamasri wanatumia pounds. Asema kabla afe huyu mbwa ameniachia pauni ngapi? 100. Kisha akaniambia 50 utazitumia katika mazishi yangu na 50 utazitumia katika mazishi yangu na 50 nyingine utampa Sheikhul Balad, utampa yule mzee wa kijiji. Bwana amekuja mkali, lakini ashasikia 50 50 jine, wakati huo si pesa ndogo. Basi yule bwana aligeuza pale pale akamwambia, unasema marehemu amekwambia nini? Mbwa mnyama najisi akageuka kuwa marehemu kwa sababu ya pauni 50. Dinun wa nar, ni dini na ni moto. Mtu yuko tayari kugeuza nafsi yake, kugeuza imani yake kwa sababu ya kitu kidogo. Yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Kwa hivyo tuweni makini, tusiingizwe na sheitani katika mtego kama huu wa kula haramu. Tuangalie kile ambacho kwamba tunakula sisi na vile vile kile ambacho kwamba tunawalisha walioko nyumbani. Zamani ukisoma katika sira za salaf, wema waliotangulia, mtu akitoka nyumbani mke wake anazungumza naye, anamwambia ittaqillaha fina wa iyyaka wa kasbal haram. Mke anamwambia mume, mume anatoka anaenda kazini, amwambia ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu, wa iyyaka wa kasbal haram, na uchunge machumo ya haramu, uchunge machumo ya haramu. Yani usiende ukachukua cha haramu ukatuletea nyumbani sisi tukala. Wewe unatoka unakwenda kufanya kazi, sisi hatujui ni kitu gani unachokwenda kukipata huko, ni cha halali ni cha haramu, hatujui. Sisi tunatuletea tunakula. Kwa hivyo tunakwambia na mapema, ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu, wa iyyaka wa kasbal haram, na usituletee haramu, jichunge na hilo. Kisha akamwambia fa inna nasbiru ala aljui fi dunya, sisi tunaweza kuvumilia njaa duniani. Ikiwa hukupata njoo utuambie leo sikupata kitu, tutavumilia njaa. Lakini asema walakin la naqdiru ala adhabi llahi yawma alqiyama, lakini hatuwezi kuvumilia adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Njaa ya duniani tunaweza kuivumilia. Hivi ndivyo walivyokuwa wanawake wa salaf. Kwa siku hizi wauliza wewe, lete wewe, bora ulete, na ukirudi huna utapata kama kuiba kaibe, bora ulete. Kisha nyumbani mke mkorofi, unajiuliza ukorofi huu umetoka wapi? Mimi sina bahati napata mke mkorofi, umemlisha cha haramu. Mtoto akiwa hasikii, utamsikia mtu akwambia huyu ni mwana haramu. Mwana haramu vipi? Umemzaa mwenyewe halali yako, amekuwaje ni haramu? Umemlisha cha nini? Cha haramu, ndio kukapatikana vitendo na vituko vya kiharamu haramu. Kwa hivyo iyaka wa kasba alharam, hivi ndivyo walivyokuwa salafu salih ridwanullahi alayhi. Angalia sahaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, namna walivyokuwa na dikka Namna walivyokuwa makini katika kile ambacho kwamba wanakila. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib radhiallahu anhu alikuwa akisema, mimi huu mkate ninaoula najua njia saba ambazo kwamba umepitia. Mkate tu anaula ule, anakwambia najua ngano zake zimetoka katika shamba ya nani, na najua nani ambaye kwamba amesaga ikawa unga, na najua nani alokanda, najua nani alopika. Asema njia saba mpaka kuja kunifikia mimi kuwa ni mkate, najua njia saba iliyopitia. Sisi tunafuatilia, wacha njia saba, hata njia mbili tunazifuatilia sisi, bora kimekuja haya tunakitia ndani. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu siku moja analetewa tende, anakula. Kijana anamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mbona hujaniuliza nimeitoa wapi tende kama hii? Sayyidina Abubakar anamwambia, mimi nakujua ni mtu wa kisawasawa, huwezi kuniletea kitu cha haramu. Akamwambia Amira al-Mu'minin, hii kusema kweli ni zawadi nimepewa, lakini walionipa zawadi hii ni watu ambao kwamba wananijua kabla nisilimu na walikuwa wananitambua kama kuhani. Nilikuwa nikiwafanyia kazi za kahana, za uganga uganga na nini. Sahihi wamenipa ni baada ya kusilimu, lakini kilichowafanya wao wanipe ni nini? Sababu ni kuwa wamenitambua kutoka zama zile kwa jambo lile la haramu. Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu alitia kidole ndani ya mdomo akajitapisha, akaitoa ile tende. Baadhi ya ruwa wanasema alikaribia kutokwa na roho, bado kidogo alikuwa afariki afe Sayyidina Abubakar radhiallahu anhu, kutokana na ile hali ya kutapika na nini. Baadhi ya watu wakamuuliza, ya Amira al-Mu'minin, utajiangamiza kwa sababu ya tende moja? Sema afadhali nife hapa kuliko nende nikachomwa huko mbele. Hii tende ingie ndani, nyama yangu iwe kutokamana na tende hii ya haramu, kisha mwili wangu uende ukachomwe. La, afadhali itoke roho hapo, afadhali nife lakini nisile tende kama hii. Hivi ndivyo walivyokuwa as-salafu salih ridwanullahi alaihim ajma'in. Sisi tukoje? Vipi hali yetu sisi? Kwa sababu tuna hamu ya kujumuisha na kukusanya, kwa sababu tunayapenda sana mali, hatujali yanakuja kwa njia gani, bora yaje tu. Almuhimu mimi nijifakiri mbele za watu, mimi nina akaunti kadhaa, mimi nina nyumba kadhaa, mimi nina mall kadhaa, mimi nina hichi na hichi. Kisha mtu anakwambia, ukimwona anasema hivyo, ukimkataza anakwambia wewe husomi Qur'ani. Qur'ani kwani inasema nini? Anakupa na aya. Kuna watu mahodari, anakupa na aya hasa, akwambia Mwenyezi Mungu anasema fa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, neema ya Mwenyezi Mungu ielezee. Hii neema Mwenyezi Mungu amenineemesha, wacha nitaje, watu wajue niko na nyumba ngapi, watu wajue niko na mashamba mangapi, watu wajue nina nini na nini. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Si kweli, si maana ya aya. Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka watu wahadithie neema zake, na anapenda hilo kumwona mja anahadithia neema yake, lakini njia ya kuhadithia neema ni njia ipi? Njia ipo hapo hapo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameieleza. Angalia aya zilizokuwa kabla yake, wawajadaka dhalan fahada, wawajadaka ailan faaghna, amekupata ni muhitaji akakutosheleza. Kumetajwa hali ya kabla na hali ya baada, hakutajwa mambo katikati. Yani atahadduth bin ni'ma, mimi nilikuwa siwezi kuona vizuri, Mwenyezi Mungu ameniwezesha nikaona. Mimi nilikuwa ni muhitaji, ni fakiri, maskini, Mwenyezi Mungu amenipa riziki, nimekuwa ni tajiri. Hiyo ndio atahadduth bin ni'ma. Lakini sio mimi namiliki hiki namiliki kile na kile, sio atahadduth bin ni'ma. Angalia hata katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoeleza wale mabwana watatu, mmoja amekuja anasema kuntu faqiran fa aghnani Allah, nilikuwa fakiri, Mwenyezi Mungu akanitajirisha. Ile mwingine akasema kuntu a'ma faradda Allahu ilayya basari, mimi nilikuwa kipofu sioni, Mwenyezi Mungu akarudishia macho yangu. Lakini aliyotokea katikati hapa, maanake mwingine anaweza Kwambia hapo katikati akakwambia nilikuwa sioni, macho yangu yalikuwa na matatizo, nikaenda hospitali gani, kisha nikaambiwa niende Amerika, nikakata ndege tena nikapanda first class. Yote yatusaidie nini hapa? Wewe taja hali ya mwanzo na ya mwisho, basi ndo atahadduth bin neema. Kwa hivyo ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, enyi watu, kuleni vilioko katika ardhi halalan tayyiba, viliokuwa ni halali na vizuri. Kuwa makini katika kile ambacho kwamba unakila, kuwa makini katika kile ambacho kwamba unakipata kama pato lako. Usiende ukala haramu ukawa umeingia katika mtego wa shetani. Shetani mwache akukhofisha atakachokukhofisha, lakini kudwa yako, kiigizo chako, role model wako si shetani, ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika munacho kwa mtume kiigizo chema.
Sallallahu alaihi
Sasa ikiwa shetani anakuhofisha ufukara, jiulize, mtume je, amekuhofisha ufukara?
sallallahu alaihi
La wallah, mtume alikuwa akisema malfaqru akhsha alaikum, mimi siogope ufukara. Mtume anatuambia malfaqru akhsha alaikum, siwaogopei ufukara. Sasa mtume hatuogopei ufukara, sheitani anatuogopesha ufukara. Tumeacha ya mtume, tumekwenda kushika ya sheitani. Ndipo pale tumekwenda mbio tukakusanya tukakusanya ya haramu, na ni riziki yako, na wallahi ungeipata, lakini kama ungeitafuta kwa njia iliyokuwa sawa na njia nzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wala yahmilannakum istibta'u rizqi an ta'khudhuhu bima'siyati llah fa inna Allah la yunalu ma indahu illa bita'atihi.
sallallahu alaihi
Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, wala yahmilannakum, isiwapelekee istibta'u rizqi, kuchelewa riziki.
sallallahu alaihi wasallam.
Mara nyingine inaweza kuchelewa, hali ikawa ngumu, unachokipata ni kidogo, pengine hakikutoshelezi vizuri, ni kidogo, sio? Subiri mpaka riziki yako itakapokuja kwa wakati wake, kwa halali. Mwingine ana haraka, anataka kuipata kwa wepesi. Wala yahmilannakum istibta'u rizqi an ta'khudhuhu bima'siyati llah, mwende mkaichukua kwa kumaasi Mungu, kwa kubeti, kwa kula riba, kwa kuiba, kwa kupora na kwa njia zingine hizo ambazo kwamba ni za haramu. Mtume asema fa inna Allaha la yunalu ma indahu illa bi ta'ati, Mwenyezi Mungu hakipatikani kilichokuwa kwake isipokuwa kwa taa yake.
Sallallahu
Subiri hicho ulichokipata kwa haramu, wallahi ungesubiri ungekipata kwa halali. Ilikuwa kinachohitajika nini? Subra tu, uachane na hiyo haramu, ufanye subra kidogo. Kuna bwana mmoja anaeleza kisa chake, anasema nilimfuata al-Imam Sha'rawi, Sheikh la mashekhe zetu Muhammad Mutawalli Sha'rawi, mufassir wa karne yetu hii. Asema nilimfuata al-Imam Sha'rawi nikamwambia, ya Imam, mimi nafanya kazi katika hoteli hizi za 5 stars, ndani kuna makasino, kuna mabaa, kuna kila machafu, na ndio riziki yangu nilipopata, nifanyeje? Al-Imam Sha'rawi akamwambia, wacha hiyo kazi, Mwenyezi Mungu inshallah atakuletea kazi nyingine. Ya Imam, lakini nina watoto wananitegemea mimi, nina mke, nina ahli, nitawalisha nini? Anambia, waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Atakayemcha Mwenyezi Mungu, ukiwacha kwa kumcha Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuruzuku. Waman yattaqillah, atakayemcha Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, lazima atampa makhraj, atamuonesha njia tu ya kutoka katika matatizo yake. Halitoshi, wayarzukuhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku kwa namna ambayo kwamba hatarajii, kwa namna ambayo kwamba hatahitajia hisabu. Al-Imam Sha'rawi amwambia wacha kazi hiyo. Yule bwana asema, nilipoingiwa na imani nikawa na tawakkal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ile takwa ikaniingia, nikasema niiwache, Mwenyezi Mungu atanipa badali. Asema nilipokuwa naandika barua ya kuresign, naandika sijamaliza, nimepigiwa simu na meneja, anaambia tutakupeleka wewe ni msimamizi wa branch yetu iliyoko Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema kazi sikupoteza, nikaipata.
Tena nikaipata sehemu ambayo kwamba hakuna mambo ya haramu ndani yake, na juu ya hilo nikawa jirani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na swali katika Almasjid an-Nabawi swala kwa swala 1000. Amewacha, imekuja badala yake. Yani ni riziki yako ulichoandikiwa utakipata, lakini ni maamuzi yako wewe mwenyewe. Utafanya haraka ukichukua katika haramu, ama utakuwa na subra ukipata katika halali. Angalia sahaba Rasulillah, tumalizie kwa sababu ya muda. Masahaba walipotoka Maka kwenda Madina, walipofanya hijra, Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya ndugu na Saad ibn Rabi. Saad ibn Rabi ni aghna al-ansar, ndio tajiri mkubwa wa Maansari. Kwa Madina alikuwa hakuna mtu mwenye pesa na utajiri kama Saad ibn Rabi. Saad ibn Rabi anamwambia ndugu yake Abdurrahman ibn Auf, madamu Mtume ametufanya ni ndugu, nusu ya mali yangu yachukue. Nusu ya mali yake anampa nani? Saad ibn Rabi. Haya maneno mara nyingi watu wakiyasikia, haswa vijana wa zama zetu ambao kwamba hawapendi kujituma, wataka kubeti tu na nini. Mtu anakuja anakwambia, shekhe, wako wapi kina Saad ibn Rabi katika zama zetu? Hatokezi mtu akasema nitakupa nusu ya mali yangu. Hiyo ni golden chance hiyo. Saad ibn Rabi anamwambia Abdurrahman ibn Auf, nusu ya mali yangu. Je, Abdurrahman ibn Auf alichukua? Na ni halali, si haramu, lakini izzatu nafsi aliyokuwa nayo na anajua riziki yake ataipata kwa wakati ambao kwamba amemwandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuchukua. Abdurrahman ibn Auf alimwambia maneno mawili tu, dullani ala suq, nijulishe soko liko wapi. Na hili ni somo ambalo kwamba wamelikosa vijana wa zama zetu. Dullani ala suq, nijulishe soko liko wapi. Yani utoke uende ukajitume, ufanye, utoe jasho, uruzukiwe, sio ukae wataka kwa kupitia simu utume message ndo ziingie kwa kubeti. Dullani ala suq, nijulishe soko liko wapi. Anatoka Abdurrahman ibn Auf ameenda kuanza zero, alikuwa hana chochote, ameanza mwanzo kabisa, lakini hakukupita muda anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amevaa nguo nzuri, ananawiri, anapendeza. Mtume amwambia, Muhaim, wapendeza Abdurrahman, nini, kuna habari gani? Amwambia Rasulullah, nimeoa mwanamke wa Kiansari. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, aulim walau bisha, basi fanya walima japo mbuzi mmoja. Basi Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf kwa muda usiokuwa mrefu akawa ni tajiri, ndo bilionea wa masahaba. Ameanza wapi? Sufuri kabisa. Sisi vijana wetu wataki kuanza sufuri, wataka kuanza juu moja kwa moja kwa kula haramu. Ilifika kiwango mpaka Abdurrahman ibn Auf alikuwa akisema, hatta raaituni law rafa'tu hajaran latawaqqa'tu an ajida tahtahu dhahaba. Asema ilifika kiwango ni namna Mwenyezi Mungu anavyoniruzuku na kunifungulia milango ya riziki, mpaka nikidhani nikiona jiwe hivi njiani udhania nikiliinua nitapata dhahabu chini yake, namna Mwenyezi Mungu alivyoniruzuku. Kwa hivyo riziki yako utaipata, lakini kwa njia ya halali. Usifanye haraka ukaenda ukaitafuta kwa njia ambayo kwamba sio yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukawa umeingia katika mtego wa sheitani. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha naye, ya ayuha nnas kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala turuzuku rizqan halalan tayyiban mubaraka fi innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil